Naona kila mmoja ana mkwala wake. Kuna majitu yako imetoka sehemu mbalimbali duniani, wanatishana tishana mkwala mkwala. Mimi naogopa mwalimu.
Ni wezi au wanafanya vitendo?
Yaani kila mmoja ana mbwembwe zake, yaani kuonyesha umwamba wake.
Mtu gani aliyefanya mbwembwe moja ikakutisha ikakuogopesha?
Kwa mfano nilikutana na kajitu kamoja hivi kamekaa kama kambilikimo ka ajabu sana. Yaani ukisimama nako hata kwenye goti yakafiki. Afu kamekaa kake kama sio mtu hivi. Lakini anasema na yeye amekuja kwenye mashindano. Alafu anawaita wenzie watoto, wewe mtoto, fanya nini? Najiuliza mbona ndio katoto? Ukimwambia ukadirie umri wake, unaweza ukasema ana mwaka mmoja au chini ya mwaka mmoja. Lakini ndio kanaita wenzie watoto, wewe kanatisha tisha hivi, wewe umefuata nini hapa? Na mimi kanishtua chuo, wewe njoo huku, kaa huku. Yaani unaogopa, wanatisha. Mwingine anasemaje? Mimi hapa yani hapa nimeletwa na watoto wadogo hapa. Mimi hapa hamna anayeniweza hapa. Mimi bora tu nipewe ushindi nirudi zangu. Ya piga piga mkwala, lakini naona sio sawa.
Mikwara yao mingi ilikuwa ya maneno.
Maneno kwa sababu hamjaruhusiwa muanze lolote.
Wewe vipi, ulipiga mkwara na wewe?
Hamna, mimi naogopa. Naogopa. Mwalimu ananifuata, wewe usiogope, usiwe mnyonge. Yaani wewe kama una mkwala wewe piga hapa. Tishia watu. Yaani hapa ndio mahali pake, yaani watu wanatishana. Kila mmoja anasemaje, nyinyi hamjui mimi ndio tayari mshindi hapa. Basi. Kamalia pale ikafika mahali kaitwa sasa. Wengine walishafika muda mrefu, walishafanya, wengine walishamaliza mitihani yao, sisi ndio tunafika pale, wengine ndio wanakuja. Kwa hiyo nilifika nikakaa pale, ni eneo fulani kama kuna pango hivi. Pango hivi humo ndani ndio kuna nani. Mimi nilipofika, nilipotua, nilitua nje, sikutua ndani. Nilitua nje. Ile chap kwa pale nje. Nikawa naangalia wenzangu wanavyokuja. Kuja mwingine huyu ameingia, huyu amekuja hivi. Kwa hiyo mimi burudani yangu ni waone tu wanavyoingia wengine. Nilikuwa naona wanavyoingia mmoja mmoja hivi. Mwalimu wangu anasema we, ingia ndani usichelewe, unaweza kwa sababu wewe utahesabiwa ukishaingia ndani ndio unahesabu umefika. Hapa unaonekana hujafika. Kwa hiyo hata dakika zako zinahesabiwa ukiwa umefika huko ndani. Kwa nikaingia ndio nikakutana na hiyo mikwala mikwala. Kakaa baadaye anasema kaeni hapa. Aha. Kila mmoja sasa anapewa ya kwake. Wewe fanya hivyo, wewe fanya hivyo, fanya hivi. Ni order unapewa. Sasa kila mmoja na mtihani wake. Lakini kuna wengine walipewa kupambana. Wewe pambana na huyu tumpate mshindi. Bas. Wengine unapewa kazi tu, fanya hiki, fanya hiki. Mimi nikaambiwaje bwana, kikao chetu hapa kinataka kiendelee. Tunahitaji ili tuendelee na kikao, tunahitaji damu. Damu lita zipatazo 7 za damu ya binadamu. Tunazihitaji hapa lita 7.
Muda huu.
Sasa hivi kabla kikao haijaisha. Kama kikao kikiisha na wewe hujaleta basi ndio umejitoa mwenyewe. Na kuna wengine walipewa mitihani ambayo inawagharimu. Inawagharimu kifo wengine. Wengine basi tu, mwingine inawagharimu ulemavu, vitu kama hivyo vilikuwepo, mitihani kama hiyo ilikuwepo. Wengine wametoka kule ni vichaa.
Kumbe kuna mateso sasa.
Pia yapo hayo kwamba inategemea na mtihani uliopewa, unakugharimu nini ukishindwa.
Na hapo huwezi bana huu nibadilishie bana, nipe mwingine.
Hamna, ukishapewa ndio umepewa, hiyo ndio kwako, ameandaa hiyo kwa ajili yako.
Ukileta ujeuri bana, vipi mimi nawaachia mashindano yenu, mimi naondoka. Mtajua wenyewe.
Na wote hamna, hauwezi kwanza, huwezi kutoka. Utatokaje bila ruksa? Lazima uruhusiwe kutoka, sababu huwezi kutoka, huwezi kuona mlango wa kutoka. Manake kutoka wote mtatoka kwa ruksa.
Lakini wewe sasa na wewe si uko vizuri?
Huwezi kuwa vizuri kuliko shetani. Kwa sababu yeye ndio mwenye mitihani na yeye ndio aliyekuwezesha kufika hapo. Kwa hiyo sasa mnasubiri oda. Mimi nikaambiwa lete lita 7. Nikauliza vizuri kwamba jamani, sasa hiyo lita 7 mimi natoa wapi? Nitoe wapi? Yaani natakiwa nitoe wapi? Wakaambia pakutoa usituulize. Kama utagema mwilini mwako zimo zilete. Ukiangalia hawa wote unaowaona, ukimpata yoyote mnyonge mnyonge, we mgeme tu damu lete hapa. Yaani we tafuta mtu ambaye unamudu, chukua lete hapa. Popote utakapoitoa lete hapa, si tunahitaji, mradi iwe ya mtu siwe ya ng'ombe.
Okay.
Sasa nikapiga mahesabu, mimi lita 7 nitazitoa wapi? Mwilini mwangu kuna lita 7 kweli? Na kama nikizitoa nitakuwa hai? Hapana. Nikiangalia hivi humu ndani kuna mnyonge kweli? Watu wameshashinda huko, wana mikwala ya namna hii. Mwalimu wangu yuko mbali hapo, hatakiwi kunisaidia. Kwa hapa napambana mwenyewe. Nikatoka sasa nje. Manake hapo sasa nikaanza kuona pa kutokea. Manake naruhusiwa sasa kutoka niende nikaitafute hata nje. Nikapata ruksa, nikatoka nje. Kutoka nje nikalishtua jini linisaidie. Halikushtuka.
Nikagoma.
Likagoma. Kila nikiita likagoma. Manake hapo natakiwa nitumie maarifa yangu mwenyewe.
Binafsi.
Uwezo binafsi. Likagoma, nikasema hapa mwalimu alinidanganya, hajawahi kuniambia kuna siku litagoma hili. Nikatembea kutoka pale naenda. Natembea, natembea, najaribu hivi. Nikatoka lile eneo kwa sababu lile eneo lina nguvu kubwa ya ajabu ambayo yani lengo ni kwamba nisije nikasaidiwa kutoka pale, manake pale kuna nguvu fulani ya kipepo, ni eneo la hayo majaribio. Nikaenda, nikatembea, nikafika mahali hivi sasa. Nikalishtua, likaja kwa nguvu kubwa. Vu! Likanirusha juu angani.
Ukarushwa wewe.
Nikarushwa juu. Lakini kule juu nilienda nikawa sijioni. Mimi naona niko juu, naona chini ni kule, lakini sijioni, yani sioni mkono, sioni mguu, sioni chochote. Lakini najiona niko juu.
Unajihisi huko juu.
Kwa sababu chini sinaona chini kule, naona chini, ardhi ile, nyumba zile, niko juu sana. Ardhi ile, nyumba zile, naona bahari hii hapo. Lakini sioni mwili wangu, ila naweza kujishika. Lakini siuoni, nikiangalia hivi sioni mkono, sioni chochote. Lakini nikijishika hivi najihisi, nahisi hapa nimejishika mguu hapa, lakini sijioni. Nikaanza kutembea, lakini kule nikitembea ni kama kuna barabara nyingine kule nzuri tu angani.
Huko unatembea angani.
Kuna barabara yani nzuri ambayo siioni na barabara yenyewe. Naona tu natembea tu hivi. Natembea. Hakuna mahali pa kujikwaa, hakuna mahali penye mawe mawe wala mabonde mabonde, pamenyoka. Natembea tu kwenye ardhi fulani ya angani. Nikatembea naenda upande wa baharini. Nikasema ina maana huku kuna ardhi nyingine kama ile ya chini.
Kuna kitu kilikuwa kinakudirect, kinakutembeza au ni wewe ndo unatembea bana, naenda huku naenda huku?
Mimi tu natapatapa natafuta lita 7.
Okay.
Nikaenda upande wa baharini. Kufika baharini natembea hivi, nikasema bahari ndio inaanzia hapo. Nikiingia hivi huku nako kutakuwa na bahari kama kule chini au? Ngoja nione. Nikaingia upande wa baharini, naona bado ni kugumu, hamna maji. Yaani kule angani napita tu angani, hamna maji kama huku. Nikaona huku ni mazingira mengine. Nikaingia upande wa baharini, nikaa natembea kabisa juu ya bahari, yani kwa bahari kwa juu. Lakini pia naogopa, nasema ikitokea huu uwezo ulionileta huku ukiniachia hapa, natumbukia kwenye bahari hapa. Basi nikawa natembea, nikatembea, nikatembea, nikatembea. Nikafika mahali nikaona kama kuna tata hivi, kuna chombo kiko baharini. Nikakisogelea katikati ya maji huko.
Mida ya usiku hiyo.
Usiku mwingi. Nikafika kwenye kile chombo, nikaona kina watu wengi. Nikaangalia wale watu, kwa sababu mimi kwetu kuna bahari. Kwa hiyo najua kuna shughuli zinafanyika baharini usiku na mchana. Nipoangalia nikasema saa hizi usiku watakuwa wavuvi. Lakini kuangalia vizuri walivyokaa sio wavuvi. Wavuvi mara nyingi kama sio mara zote huwa wanakuwa ni wanaume.
Na hawawi wengi sana.
Alafu pia kuna mavazi yao wanavaa. Unajua wavuvi wana aina zao za mavazi. Unajua kabisa huyu ni mvuvi, lakini hao wamevaa kama wasafiri, wana mabegi, wamevaa vizuri, wanawake kwa wanaume, mna watoto, kuna wazee na ni wengi kweli. Nikajiuliza, hiki chombo hao wasafiri kwa nini wanasafiri usiku? Sikujua kwa nini wanasafiri usiku, lakini walikuwa wanasafiri.
Okay.
Nikajiuliza wanasafiri usiku, kwa nini wasafiri usiku? Sasa wakati nawaza nikasemaje, nataka inabidi nisababishe ajali hapa. Lakini Nikisababisha ajali kama sio watu.
Kama ni wazee wa kazi wenzio wenye nguvu,
Nikasema inawezekana sio watu, wakawa ni majini. Kwa nini wanasafiri usiku? Wakiwa ni majini manake nitaumia zaidi. Hapa sintatoboa hapa. Lakini nikasemaje, wakati natafakari kile chombo kinazidi kwenda pwani, kinaenda ile nchi kavu. Nikasema nisije nikapoteza point hiyo, potelea mbali. Kama ni watu sio watu litajulikana huko huko. Ngoja nianze hapa hapa. Nikaona nashuka chini na kifuata kile chombo sasa, kama kuna ngazi nashuka hivi. Ni kama kuna kitu nimeamuru, nikaanza kushuka. Nikashuka mpaka pale karibu na chombo, naangalia hivi, nawaangalia hivi, niko mbele yao. Nikayaita majini. Elimu hiyo nilikuwa nayo, niliyaita majini 1000. 500 yakaenda kwa nahodha, 500 yakawa huku mbele ya chombo. Kwenye kakisiwa fulani, ni kama mwamba huko baharini au kakisiwa kadogo kako hapo. Ni kama mwamba hivi lakini wajiwe. Nikapeleka majini 500 hapo. Sasa nilipoyaweka hapo, nikawa nikaamuru sasa. Naamuru sasa yale kuwe na mvutano.
kati ya yale mawili, makundi yako mawili hayo.
Ni mawili yavutane. Yakisha vutana, kuna kitu kitatokea hapo. Yakivutana yanatengeneza kama lenzi fulani ya ku zoom out. Ni kwamba huyu nahodha yanakuwa yako mbele yake hivi. Anaona kama ule mwamba uko mbali sana, lakini unakuwa karibu mno. Afu chombo kinaelekea pale pale. Sasa kwa chombo cha kwenye maji, ukishaona pako mbali, unajua tu nikifika karibu nitakwepa. Kwa hiyo anaona ni mbali sana. Na yale anavutana yale, yametengeneza kitu kama lenzi hapo katikati. Wengine wanaona kawaida. Yule anayeendesha kile chombo ndio anaona tofauti. Basi mvutano ule wa majini, mvutano, mvutano, mvutano na mvutano huu, majini haya ndio mara nyingi yanaletaga ajali hata barabarani. Unakuta dereva huyu, unakuta, labda nitoe mfano kidogo. Unaweza ukakuta gari labda linatoka Singida, jingine linatoka Dodoma. Unasema hii ajali labda ikutane itokee Manyoni kwa mfano, natolea mfano. Mapepo 500 yanaingia kwa dereva huyu wa roli labda au huyu na huyu wa basi. Wameshapanga basi hili na roli hili vigongane. Kinachotokea ni kwamba huyu anaona akishakaribia ile ambayo anatakiwa kugongana nalo, anaona liko mbali, mbali kabisa. Mbali kweli, anaona ile, kumbe yuko hapa karibu. Na yule naye anaona hivyo hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkaja mpaka ukigundua yuko hapa tayari umeshafika hapa hapa kama hatua mbili tu hivi. Ndio nagundua huyu hapa. Huwezi kukwepa. Na hata ukikwepa manake unaingia polini, spidi pengine inaweza ikawa kubwa. Ndio ajali nyingi zinatokea. Unaona yuko mbali kumbe yuko karibu. Ukishamfikia ndio unagundua huyu hapa. Kwa hiyo ndio nilichokifanya, niliita. Kumbuka mimi nilifundishiwa kwenye magari. Lakini hapo nachukua sasa kwenye chombo, nimeweka kwa nahodha. Hiyo ndio maarifa ya kwangu mimi sasa.
Tumia akili yako.
Kwamba nimetumia akili yangu, nimeongeza katika kile ambacho nimefundishwa. Kavutana mvutano ule, mvutano ule. Sasa watu walipofikia karibu na ule mwamba, watu wakaanza kupiga kelele. Wanapiga kelele. Nahodha yeye anawashangaa kwa sababu haoni kinachowafanya watu wapige kelele, kumbe wameukaribia mwamba. Wanapiga kelele, jamani, jamani nahodha. Yeye anashangaa. Akiangalia pembeni hamna labda samaki mkubwa pengine wamemuona, hakuna chochote. Yeye anazidi kwenda. Anakuja kushtukia mwamba huu hapa. Aliyokuwa anauona mbali ndio huu hapa. Akaingia moja kwa moja, kata kona ikashindikana, akaingia kama ilivyo ti. Alipodondoka kile chombo kikakatika. Mapepo yakakivunja vunja kile chombo. Gonga kwenye mwamba kikakatika katika. Watu wakatumbukia kwenye maji. Sasa kumbuka, Komoro ni kisiwa. Komoro ni kisiwa. Kwa kuwa ni kisiwa, Ni kisiwa cha Moheli kilikuwa, kwa sababu Komoro ni nchi iliyo ya visiwa visiwa. Sasa kile kilikuwa ni kisiwa cha Moheli. Moheli ni moja ya visiwa vikubwa vya Komoro. Sasa kwa kawaida, kwa kuwa ni kisiwa, waogeleaji wanakuwa ni wengi, si wana mcheza na maji siku zote, yamewazunguka siku zote wanayo. Kwa hiyo wenye uwezo wa kuogelea ni wengi. Hapo unategemea kwamba vifo vitakuwa vichache au visiwepo kabisa. Manake wasiojua pengine wanaweza wakawa wachache na wakaokolewa wanaojua na wanaojua kuogelea. Kwa hiyo unategemea hapo ni ajali, lakini haitaleta madhara. Sasa yale mapepo 500 kwa kawaida huwa yanaua watu. Yanaua watu, baada ya kusababisha ile ajali yakaingia ndani ya maji, yakawa yanawavuta watu. Hata wale wanaojua kuogelea yanawavuta hivi, yanawavuta, wanakunywa maji. Yaani mtu anajua kuogelea lakini anakamatwa, lakini anakamatwa na pepo. Kumbuka yale mapepo yako 1000 yanavuta watu.
Mengi.
Sasa ilipopiga pale, kumbuka nchi kavu sio mbali sana. Kulikuwa na mzungu mmoja yuko pale, alikuwa amekaa kwenye omo. Alikuwa amekaa kwenye omo.
Omo ni nini?
Omo kwa vyombo vya baharini vyote, kule mbele ni kama kumechongoka, kuna V hivi.
Yeah.
Ile V ile ndio omo.
Ndo omo. Ndo omo ile.
Omo.
Okay.
Kwa hiyo amekaa pale mbele kabisa ya jahazi, ilikuwa ni jahazi. Alikuwa ni kama anataka kuchukua picha kule nje anakokwenda. Sasa ilipopiga, imepiga pale pale mbele alipo, yeye ndio alirushwa juu kule. Wengine waliangukia kwenye maji, yeye ndio akugusa maji kabisa. Iligonga akatua kule juu na kamera yake. Sasa alipokuwa pale juu, yeye akaona ni tukio sio la kawaida. Ni kama vile aliniona niko angani hivi, aliona kama kuna wingu linatembea angani hivi. Ni wingu linahama kwenda hivi kwenda hivi. Mimi nayaamuru yale mapepo yaendelee kunani watu, kuwavuta watu, naendelea kuyaamuru. Sasa yeye akaona kama kuna wingu hivi linahama hivi, sababu alikuwa anaangalia. Alikuwa anaangalia.
Dogo ni yule mwite mwagize yule kule.
Anaangalia huku na huku, nikihama hivi naye anakwenda. Nikihamia hivi naye anarudisha macho. Nikaona huyu kama ananiona, lakini alichokuwa ananiona ni alichokuwa anaona ni kama wingu hivi linahama hivi linahama, lakini haoni taswira ya mtu.
Kuona
Sasa akaona hili tukio sio la kawaida. Alipogundua tukio hili sio la kawaida, akaanza kusema in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nikawa nasikia yale maneno. Baada ya kusema hivyo, nikaona yale mapepo yanapoteza nguvu, ni kama yanaacha kufanya kazi yake, na mimi pia nalegea, nakosa nguvu. Nikaona sasa kazi na watu wameshaanza kunywa maji, lakini sasa wanaibuka tena, wanaanza kuogelea kwenda kufuata kile kisiwa. Nikaona sasa kazi inaharibika, kazi kubwa niliyoifanya inaharibika kizembe kabisa. Nikasogea kwa yule mtu.
huyo mzungu.
Nikaliita tena jini hivi. Yale majini yako 99. Mwalimu alikuwa ananifundisha kulitumia moja baada ya jingine. Ukiona tatizo hili liite hili, litafanya kazi hii. Ukiona hivi, nikaliita jini ambalo litaleta vitisho. Nikajisikia natoa muungurumo kama simba, yani kama simba anaunguruma. Muungurumo mkali.
Wewe huyo.
Na yule mzungu akawa anausikia. Alipousikia ikamtisha zaidi, akaogopa, akaacha. Akawa anaangalia sale wingu linafanyaje. Akaacha kukemea. Alipoacha, mimi namtisha huku natoa amri kazi iendelee. Yeye majini akawa yanavuta watu chini, yanavuta watu wanywe maji. Huku naendelea kumtisha, naendelea kumtisha. Baadaye anakuja kushtuka, anaanza tena, watu washakufa wengi. Alipoanza tena nikaona hawa anatosha hao. Nikaondoka sasa. Nikakimbia ile eneo. Watu washakufa wengi, wakati anakumbuka sasa kwamba sasa nimepoteza pointi. Washakufa wengi. Kwa hiyo nikaondoka.
Ulichukuaje damu?
Kuchukua sio kazi yangu. Kazi yangu ni kusababisha tu ajali.
Okay.
Ndio utaratibu. Utaratibu uzoi.
Okay.
Wewe una nani tu. Basi nikarudi nikatembea juu, nakimbia, nikaja haraka haraka mpaka eneo ambalo nilipanda juu.
Nikajikuta nimeshushwa chini, vu! Nimesimama chini alafu nauona mwili sasa. Mkono nauona, kila kitu nakiona, niko sawa. Nikatembea ile eneo ambalo nilitembea kuja kwenye pango lile. Oh, hongera sana. Umeshinda mara 100 zaidi. Sasa mara 100, ingawa sikujua ni nini, mara 100 inawezekana ikawa badala ya lita 7 umeleta 700.
Okay.
Mara 100 inaweza ikawa aina ya utendaji wako, umahiri wa kutenda kazi. Basi nikamwambia umeshinda mara 100 zaidi. Basi nikapongezwa, nikapewa mkaa hapo. Wengine walikuwa wanaendelea, wengine wameshamaliza, wengine wameshashindwa, wengine walishakufa. Kwa hiyo kila mmoja na ya kwake, huwezi kushughulika na ya mwenzio. Sasa katika kundi letu, unajua kuna mahema tofauti kutoka nchi mbalimbali za ukanda huu tuliofanya nani hiyo mashindano kwa ukanda wetu. Mashindano hayo tukawa Watanzania tumekaa eneo letu, tuna hema letu. Sasa pale kuna yule bwana ambaye alitoka Mombasa. Yeye alikuwa bado ni ana viwango vidogo.
Yankee.
Na alikuwa mdogo sana. Basi akasemaje, katika sisi hema letu wa Tanzania, kwanza akaniuliza, Omari hongera sana. Akamwambia na mimi unajua naitwa Omari kama wewe. Nimeona katika kila hatua umefanya vizuri. Kila hatua, kwa sababu kumbe ni mnapofanya kule huku wanaona. Wanaona kama kuna rafu yoyote unaicheza wanaiona. Wanaona kila kitu. Kuna vifaa vinawaonyesha, hizo takrin habari zinawaonyesha. Sasa nasema kila hatua hakuna hatua uliyokosea. Lakini kuna mahali kazi ilitaka kuharibika ulipokutana na yule mtu aliyosema in the name of Jesus. Nini kilisababisha? Mimi nikawa sina majibu. Nini kilisababisha ukwame? Sikuwa na majibu, nikamwambia mimi sijui, nikaachana naye. Sasa katika ile mashindano mpaka yameisha, kuna bingwa wa jumla. Bingwa wa jumla naye alikuwa anatoka visiwani, sina kumbukumbu nzuri, labda nitafute kumbukumbu hiyo, lakini alikuwa ama anatoka Komoro pale pale au Shelisheli au Madagascar, lakini ni mtu wa visiwani visiwani hivi. Alikuwa ni bingwa wa jumla, yani yeye ni bingwa kuliko wote walioshiriki. Yuko pale na watu walikuwa wanampongeza, wanamsifia, wengine wanataka urafiki pale. Yeye kijana kutoka Mombasa akamfuata yule yule, akamuuliza, bwana samani ndugu yangu, wewe ndio bingwa wa jumla kwetu sisi wa Tanzania kuna mwenzetu mmoja anaitwa Omari, yeye kuna hatua zote alifuata, lakini akakutana na mtu anasema in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sasa pale akakwama. Lakini kinachonishangaza ni kwamba mashindano makubwa haya yamewaleta miamba ya dunia. Manake kama kuna mwamba yoyote wa dunia asingebaki nje, tungekuwa naye humu ndani. Sasa yeye imekuwaje akwamishwe na mtu ambaye kwenye haya mashindano hayumo? Yaani mtu ambaye kwenye mashindano kama haya hayumo, eti anamzuia mwenzetu huyo kufanya kazi yake. Inakuwaje? Akamwambia kwani alikuwa anasemaje? Akasema alikuwa anasema in the name of Jesus. Yule jamaa hakumjibu, akaja pale moja kwa moja kwenye hema letu akasema, nyinyi wa Tanzania hivi mlishinda huko kwenu mkaja huko au mliletwa tu hivi kwa msaada? So unajua mle kuna kutamba na kulijia, lakini yeye alikuja kutamba kwetu. Mlikuja kwa msaada au mlishinda huko? Kwa sababu mmekuja na katoto kadogo aka kanauliza maswali eti kuna mahusiano gani kati ya in the name of Jesus na kuharibika kwa kazi. Hivi hilo ni swali la mtu mwenye akili? Hilo ni swali la mtu ambaye anajua anachokifanya? Akasema msije na watu wa ajabu ajabu. Mimi nahisi kama nyinyi mmekuja kwa msaada, nyinyi hamkushinda vizuri. Akatusema sana, lakini ile neno yule bwana likamkera. Yule bwana akasema hapana, ni mdadisi sana.
Huyo wa Mombasa.
Tukaondoka pale tukarudi, lakini Watanzania walioshinda yale mashindano tulikuwa 18.
18.
18 ndio tulishinda yale mashindano hasa ambayo tulishinda mitihani yetu. Nadhani tulipoteza watu watatu
Wapotezaje?
walikufa.
Walikufa.
Katika kufanya manani yao, mitihani yao, walipoteza maisha.
Mlikuwa mnawaona hawa sasa wanakufa au mlikuja kuambiwa tu?
Unaona kabisa anakufa kwa sababu kinachofanyika pale unakiona. Kama mimi nilipomaliza kazi yangu nikakaa pale naangalia wengine wanavyoendelea kupambana ili wamalize kazi zao, lakini nilikuta wengine wameshamaliza. Kwa hiyo kama unaona kabisa fulani amekufa, fulani amekufa. Kwa hiyo basi tulipoteza kama watu watatu hivi.
Wenyewe walikufaje?
Sikunoti kwa sababu wenyewe wamekufa wakati mimi niko kazini, lakini msafara wetu ulipoteza watu watatu. Tulichokifanya tu tulibeba maiti zao tukarudi nazo. Tukarudi nazo nyumbani kwetu. Huwezi kuacha maiti kule. Tukabeba tu maiti zetu tukarudi nazo. Kila mmoja, bwana hao wametoka wapi? Huyu wa sehemu gani? Huyu wa sehemu gani? Huyu wa sehemu gani? Basi kila mmoja akaenda kwake. Na zile maiti zikarudishwa majumbani mwao. Manake
Majumbani mwao kivipi? Mlirudishaje?
anarudishwa tu, wachawi wenzio wanaenda wanaweka mwili nyumbani. Asubuhi ndugu zake wanagundua mtu fulani, ndugu yetu kafa.
Wanajua kafa kawaida.
Kwa kafa kawaida, kama amekufa kawaida, kama amerogwa, kama amekufa kwa pressure, wenyewe kila mmoja atasema la kwake, lakini ndio kafa. Ndio hawezi kuamka. Kama ana mke, mke wake ana tabia akiamka lazima muamshe mmewe, ndio atagundua hapo. Kama yuko mwenyewe watu watashangaa hawatoki, watavunja, lakini kwa hivyo. Ila sisi Tanga hatukupoteza mtu.
Ilikuwa vizuri.
Lakini tumepoteza kwa maana ya Watanzania wenzetu. Tanga hatukupoteza mtu, lakini tulipoteza ushindi. Kuna watu walioshindwa wengi tu, wengi tu, wengi tu walipoteza ushindi. Lakini kupoteza kwao ushindi kulikuwa hapa hakuwagharimu kifo. Wamerudi wamepoteza ushindi. Hata yule jamaa wetu wa Mombasa naye alipoteza ushindi.
Yule mwenye maswali ya kitoto.
Alishindwa, alishindwa kabisa. Na mwalimu wangu alishinda. Mimi na mwalimu wangu kwenye kambi yangu, na mimi na mwalimu wangu tulikuwa ni furaha.
Mwalimu alipewa zoezi gani?
Mwalimu yeye alipewa zoezi nadhani la kuna vitu fulani alitakiwa avitambue. Kuna vitu fulani alitakiwa avitambue. Kitu kama hicho nakumbuka, kuna vitu alitakiwa avitambue. Aliletewa vitu mbele yake avitambue, hiki ni nini na hiki ni nini na hiki ni nini, vilivyobadilika umbo. Kwamba hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani. Ni zoezi gumu kwa utendaji, lakini alishinda. Ingawa linaonekana ni jepesi, lakini ni gumu kiutendaji kutambua vitu ambavyo haviko kwenye umbo halisi. Unaona hiki ni kiti, lakini unaambiwa hicho sio kiti, utuambie ni kitu gani kimegeuka kiti. Kwa hiyo mwalimu alipata vitu kama hivyo. Alipata vitu kama hivyo. Ni kitu gani unatakiwa utaje ni kitu fulani, alafu ukirudishe kwenye umbo lake sasa.
Yaani kwa mfano wanakuambia hichi sio kiti, ni kitu fulani. Kwa hiyo kitaji tuambie ni kipi alafu ukirudishe.
Alafu ukirudishe katika umbo lake. Ilikuwa ni zoezi la namna hiyo. Ni zoezi gumu sana ambalo nahisi mimi nisingeliweza. Ingekuwa ngumu kwangu kuliweza, lakini yeye alifanya, alifanikiwa. Anasema hiki ni kitu fulani, sababu kuna vitu anafanya, kuna nani, alafu anakiona katika uhalisia wake, au anapata sauti inayomwambia hiki ni kitu fulani, alafu anaambia kirudishe kwenye umbo lake, anarudisha.
Mazoezi, majaribio ambayo mlikuwa mnapewa, yule mtoa majaribio alikuwa anaangalia uwezo wako ndo anakupa jaribio, au ilikuwa tu ni vyovyote vile?
Anaangalia uwezo, kwa sababu najua katika nyanja ya uchawi kuna wachawi wamegawanyika katika nyanja mbalimbali. Mwingine ni mkali wa kusafiri, anaweza akapewa tu nani ya kusafiri. Anaweza kwa mfano kuna mwingine anaambiwaje, katika hiki kikao tunachokaa hapa kuna kikao kingine kinafanyika nchi fulani. Nchi fulani. Tunataka utoke hapa uende huko ukatuletee chochote kilichopo kwenye kikao hicho. Chochote kile. Iwe ni koti la mtu, iwe ni kiatu, iwe ni chochote. Sasa kumbuka unaenda kwenye miamba huko.
Hayo ni mazoezi magumu sana, ni mitihani migumu mno. Katuletee kitu chochote. Kama ni glasi, kama ni nywele za mtu fulani, lakini kimetoka hapo, ukichukue na ukilete.
Zoezi gumu.
Gumu mno, ni mazoezi magumu mno. Kuna mwingine unakuta ni mtaalamu wa kutengeneza ajali. Anaambiwa tutengenezee ajali ya kitu fulani. Anaweza akaambiwa hapa kuna basi moja ambalo linatembea saa 8 mchana. Kumbuka hapo ni usiku. Saa 8 mchana. Maana yake lazima ujue sasa hivi hapa saa 8 mchana iko nchi gani. Alafu hapo hilo basi linatembea, na sasa hivi wakati linatembea katika hapo mahali ni saa 8 ya mchana, limepakia abiria 25. Unatakiwa ulitafute, alafu katika hilo basi utuondolee watu wawili humo.
Tuletee.
Wafe. Wafie humo, wafe wakiwa humo ndani ya basi. Yaani wakatike tu huyu tap amekufa na huyu amekufa. Utafanya nini? Utajua wewe. Kwanza, zoezi la kwanza ujue saa 8 mchana ni nchi gani saizi. Alafu ulitafute hilo basi lenye watu 25, sio basi lolote. Manake ni zoezi gumu sana la kutafuta nchi, la kutafuta basi, la kutafuta idadi, kwa sababu unaweza ukakuta, kwa sababu kama ni saa 8 mchana na ni nchi ambayo ni ina miji mikubwa, maana yake ni kwamba mabasi ya namna hiyo yako mengi barabarani. Kwa hiyo lazima uangalie na idadi, alafu uondoe wawili urudi hapa.
Hapo inahitaji power kubwa.
Kubwa sana. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake. Uondoe watu wawili, maana yake hiyo basi lipinduke, wafe watu wawili. Tuondoe, waminye hao wafe. Hiyo basi ajali inaweza ikawa ni ya kawaida, lakini tunataka watu wawili waondoke.
Ina maana inawezekana kuna watu wengine, wachawi wengine wanatoka katika nchi nyingine, wanaweza wakaja wakaua Tanzania hapa. Wasiwe wachawi wa hapa ila wakatoka nchi nyingine.
Kama ipo sababu anakuja, lakini si
Na tunatolea mfano wa hiyo.
yani
Sasa tulikuwa tumeishia pale ambako kulitokea bahati mbaya watatu wakafariki, ambao mkawarudisha sasa huku mkarudi nao Tanzania. Baada ya pale nini kiliendelea?
kwanza nisiseme kwanza, bahati mbaya ni kwamba kwa watatu tumejitahidi sana. Nchi tumepoteza watatu. Kuna nchi imepoteza watu, kuna nchi zimepoteza watu wengi. Yaani kwetu sisi tuliona ni mafanikio makubwa. Tumepoteza watu watatu, kwetu sisi ni mafanikio. Lakini tumerudi. Yule kinyi tumerudi mpaka Kinondoni kila mmoja kwenye mkoa wake. Sisi tukarudi Tanga, yule wa Mombasa akatoka Tanga akaenda kwao. Nadhani katika ile michuano yote duniani mtu wa kwanza kuokoka ni yule kijana wa Mombasa.
Yule
Yule baada ya ile michuano alienda kule, jambo lile likamkera, akajaribu kuuliza watu wengine, lakini kumbuka kwamba katika nchi ya Kenya yeye ndio ametoka, yeye ndio manake ndio anatakiwa awe anajua kuliko wengine. Sasa kuwauliza watu wa namna yake ilikuwa ni ngumu, manake hawezi kupata majibu. Alienda kutafuta mchungaji mmoja akamuuliza, bwana, unaposema in the name of Jesus nini kinatokea? Akaambia kinatokea kile ulichotaka ukiwe. Anambia kivipi? Mchungaji akaanza kumuelekeza, kumfundisha kuhusu jina la Yesu na uwezo wa jina la Yesu bila mchungaji yeye kujua. Lakini yule bwana baadaye akaokoka, akaona kama tunakutana miamba kule mizito ya dunia, tunatafuta ubingwa wa dunia, alafu mmoja wetu anaenda kuzuiliwa na mtu anasema in the name of Jesus, yuko tu kawaida, hana kifaa chochote. Maana yake huku kuna nguvu zaidi. Kwa hiyo ile kwake yeye ikawa ni sababu ya kutosha kabisa kumpokea Yesu, kwamba ampokee Yesu awe analitumia hilo jina sasa kihalali. Kwa hiyo tulimpoteza yeye, ndio wa kwanza. Nadhani yeye ndio alikuwa wa kwanza katika rekodi ile, katika ile michuano iliyofanyika dunia nzima kwa kituo chetu na vituo vingine vyote. Mtu wa kwanza kutoka ni yeye.
aliokoka.
Yep.
Achana na vyama vyenu.
Na walijaribu watu kumfuata, akasema hapana, mimi najua kwa nini naacha. Hata mimi nilijaribu kwenda kumtafuta, Kwa sababu alionekana ni rafiki yetu sisi watu wa Tanga. Nilienda kumtafuta kule Mombasa Bwana Omari, sikufanikiwa kumrudisha. Aliendelea na maisha hayo, aliendelea na wokovu. Kwa hiyo namna hiyo mimi nikaendelea. Kwa hiyo nimeendelea nikiwa naheshimika, nikawa katika ile namba ya wa magwiji wa dunia, wa miamba mikubwa, nikawa katika ile namba. Kwa hiyo nikawa nafahamika, likiwa maana yake jina langu likitajwa mahali popote katika nyanja ya uchawi duniani ikawa linafahamika.